Nashukuru Mwenyezi Mungu, tuko wazima, tuko salama na maandalizi yameenda vizuri. Tunajua utakuwa mchezo mgumu sababu tumetoka kucheza michezo miwili mfululizo migumu. Azam tumecheza Azam Singida, na tunajua tunacheza na wa Yanga, utakuwa mchezo mgumu, lakini timu inaendelea kuimarika na nafikiri tupo vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Asante sana coach. Kwa sasa tunaenda kwa upande wa nahodha. Nahodha, karibu, tuambie maandalizi yenu kama wachezaji.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa maandalizi yetu yako vizuri. Kikubwa tunaelewa tuna mchezo mgumu kesho na ni mchezo muhimu kwetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri. Benchi ishafanya kazi yake, kwa hiyo kilichobaki ni kwetu tu kwenda kutimiza yale ambayo tumeelekezwa na benchi letu ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Huyo ni nahodha wa Walimazabibu, na sasa moja kwa moja tunakaribisha maswali kutoka kwa waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari waliohudhuria mkutano huu. Karibuni. Tutauliza maswali matatu kwa mpigo, yatajibiwa kwa mpigo. Kama tutakuwa na maswali mengine tutauliza pia, yatajibiwa hapa. Karibuni. Tuanze na nani?
Naitwa Shasuri Ernest kutoka BMTV. Swali langu kwa coach, michezo miwili kutoka kwa timu za Dar es Salaam yote umepoteza, mbele ya Simba lakini mbele ya Azam FC. Leo naenda kukutana na timu ya tatu. Kesho naenda kukutana na timu ya tatu kutoka Dar es Salaam ambayo pia ni title contesting team. Sasa nataka kufahamu maandalizi yapoje kuelekea mchezo huo, lakini pia kuna chochote ambacho kinaweza kubadilika kutoka kwenye matokeo ya timu mbili za Dar es Salaam? Hicho cha kwanza. Cha pili, tumezoea kuona timu zinapocheza na Yanga. Michezo iliyopita ya Yanga, timu ambazo zimecheza nazo mbili, Mashujaa pamoja na Tanzania Prisons, zilikuwa ni timu za pili uwanjani, kwa maana ya kwamba walikuwa wanasubiri Yanga wafanye wanachokifanya, halafu wao wafanye high pressing then watengeneze counter attack. Pengine na wewe tutegemee kesho kukiona hicho kwenye mchezo.
Kocha anaitwa Ndaisenga kutoka MSN Tanzania. Swali langu liko kwenye namna ambavyo mmejiandaa. Tumeona Yanga ni timu ambayo ikifanyiwa pressing counter attack huwa inaachia. Ni wachezaji gani ambao umewaandaa kwa ajili ya kuwatumia kukamilisha mbinu hizo endapo wapo?
Mwalimu, naitwa James Buluma, natoka Clouds Media. Labda mwalimu, ningetaka kufahamu kuna ugumu kiasi gani kucheza mechi mfululizo, hasa kwenye ukizingatia ni kama takriban kama siku mbili siku tatu, kuna ugumu kiasi gani? Lakini pia unaona fitness level ya wachezaji wako ipoje so far? Lakini pia ningetamani kuona maoni yako na imani mwalimu, unapita kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye peji yenu ya Dodoma Jiji, tunaona mashabiki wakizungumzia kama vile hampo nafasi nzuri. Unaona, unaionaje, unaiona wapi Dodoma Jiji? Unaona mkisalia ligi kuu au tuchukue yale maneno ambayo wanasema kwenye mitandao, Dodoma Jiji wanaweza wakaondoka ligi kuu?
Sawa. Kwanza nijibu swali la kwanza la ndugu yangu pale, amesema tumecheza mechi timu mbili za Dar es Salaam. Labda tu nimkumbushe, Dar es Salaam kuna timu tano. Tumeshacheza nazo timu nne, mbili tumezifunga, mbili zimetufunga. Kwa hiyo kesho tunakwenda kucheza na timu ya tano. Kwa hiyo bado haijatoa matokeo. Na sisi tumejipanga kama Dodoma Jiji. Labda nataka niwaambie kitu kimoja, mpira ni mchezo wa process. Sasa hivi sisi tunaandaa timu ya Dodoma Jiji. Tuna takriban miezi mitano. Na tulianza ligi kwa kusuasua, tukaja tukakaa sawa mpaka sasa hivi tumekusanya point 16. Tumetoka kufungwa mechi mbili tu, tumefungwa na Azam hapa karibuni, tumefungwa na Singida. Na mchezo unaofuata huu wa Yanga. Tuna point 16, ukiangalia wa juu yetu wametuzidi point 1, point 2, point 3, mpaka mtu wa tano au wangapi ametuzidi kama point 6. Ina maana sisi tukishinda mchezo mmoja au miwili, ina maana tayari tuko wapi? Sasa ukicheza na Yanga sio mechi rahisi. Sio mechi rahisi kama mechi mbili zilizopita. Kwa hiyo inabidi kwanza mwalimu uwe makini, wachezaji wako wawe smart. Kucheza na hizi timu kubwa wachezaji tu wawe smart. Simba, Yanga, Azam wote wanafungika. Unaona? Lakini sasa wanafungikaje? Umeona? Wanafungikaje? Ukiongelea Simba na Yanga mchezo kwenye makaratasi hivi ni rahisi.
Lakini mchezo ukishakuwa ndani ya uwanja, wachezaji wako inabidi wawe smart, wapunguze makosa. Unaona? Na pale sasa ndio quality of player inazidiana. Ambalo kosa anaweza kufanya mchezaji wa Yanga, nyinyi Dodoma msimuadhibu. Au kosa akafanya mchezaji wa Dodoma, Yanga wasimuadhibu. Lakini kosa hilo anaweza akafanya mchezaji wa Yanga wakaja akaadhibiwa. Ndio quality of player, ndio pale sasa utofauti wake. Kwa hiyo mimi naamini tumekaa, nimewaangalia Yanga na tumekaa na vijana wangu, na nafikiri itakuwa mechi nzuri. Itakuwa mechi nzuri kwa sababu sisi mechi kubwa hizi ndio tunazozitaka. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa mechi nzuri tu. Itakuwa mechi nzuri na haya majibu yenu yatajibiwa. Kwa sababu football sio mchezo wa kuongea. Naweza hapa nikaongea mengi, nikakulizisha, nikafanyaje, tukaenda pale tukacheza ovyo. Lakini mimi nimeshaandaa wachezaji wangu, tunajua namna gani tutaingia pale na tutacheza, tutajua. Kwa hiyo mimi nataka niwatoe hofu tu wachezaji, labda mashabiki wa Dodoma Jiji. Labda nataka nikwambie ndugu yangu, mimi huaga sisomi comment. Mimi nadili na uhalisia, si ndio? Kazi yangu kocha, watu wanataka wapate nini? Matokeo. Mimi hata kwenye page yangu ya Instagram sisomi comment. Unaona? Mimi nadili na wachezaji, nadili the way timu yangu inavyocheza. Ligi bado ni ndefu sana. Unaona? Wala Ken Gold mwenyewe anaweza akaibuka. Umeona? Kwa hiyo hawa mashabiki wa Dodoma Jiji wasikate tamaa. Waangalie tumetoka kucheza na mechi na timu gani na sasa hivi tunaendaje ligi. No, hii ligi ni bado, ligi ni mchezo wa marathon wa kupokezana vijiti. Timu kufungwa, anafungwa Man City. Yanga mwenyewe katoka kufungwa. Kila timu ina kipindi chake kigumu cha kupitia. Umeona? Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida tu, mambo ya mpira. Na mimi naamini waiamini timu yao. Ukitaka kuona timu iko namna gani, angalia mechi kubwa. Kesho watu waje kwa wingi, waangalie pale. Ndio wataijua Dodoma Jiji iko namna gani. Lakini sio kuongea ongea tu kwenye hii sio kazi yetu, kazi ya kina Ahmed Ally, kina nani, kina Ally Kamwe, lakini sio mwalimu unakaa hapo unaanza kuelezea mpira kwenye TV, sio nani. Mwalimu mpira uelezee wapi? Uwanjani. Ndio simple. Kwa hiyo tungoje kesho majibu yenu yatajibiwa. Tukifungwa pale au tukishinda ndo pale, lakini sio saizi tukae tuongelee kesho, ujijui hata wewe kama kesho utafika. Unaweza ukatoka tu hapo ukagongwa na gari umekufa. Ikabaki historia. Swali lako jana lilikuwa hivi hujaliona. Sawa. Kwa hiyo tuombe Mungu kesho tufike tuje kwa wingi. Na wewe mwenyewe mwana Dodoma. Lakini sasa ukiwa mwana Dodoma afu mpinzani, unaona inakuwa sio kitu kizuri. Kufungwa ni kitu cha kawaida tu kwenye mpira. Zinafungwa timu kubwa afu angalia Dodoma. Kwa hiyo tumeamua kwenye uwekezaji, wala msio na shaka na timu yenu. Timu nzuri. Hii maneno ya waandishi bla bla, waandishi wengine wanatumwa, unaona? Kwa hiyo wana Dodoma kueni na amani. Timu yenu wenyewe mnaiona the way inavyochezwa ndio timu inavyotengenezwa. Sasa wewe unataka mafanikio uwe kaa na Yanga ile nani? Yanga waliwekeza, si ndio? Waliwekeza wakatengeneza timu, mpira ni process. Umeona? Sasa wewe ukija tu mwandishi umekurupuka huko unakuja na maswali yako ya unafiki unafiki nini? Mpira huwezi kwenda hivyo, si ndio? Kwa hiyo sikutaka kuzungumza mengi kwa sababu mimi sio kazi yangu kuzungumza hapo, unaona? Mwandishi nani, afisa habari wangu yuko wapi? Ndio kazi yake ingekuwa, unaona? Kwa hiyo ni short, sisi tupo kiushindani.
Sawa.
Na mechi itakuwa mechi kweli.
Nimekuelewa.
Si ndio?
Sawa.
Sawa.
All the best.
Kuhusu mechi back to back uliulizwa swali. Mwalimu, kuhusu kucheza mechi mfululizo na ikoje, unaona fitness level ya wachezaji wako ikoje?
Mechi zina muda wake kwa sababu ratiba ndio ilivyo. Ratiba ndio ilivyo. Bado siku mbili siku tatu unacheza mechi. Sasa hiyo nafikiri kwa sisi kwa sababu tumepata muda mrefu tumepumzika, nafikiri itakuwa advantage kwetu. Unaona? Lakini inategemea, nimekwambia, inategemea na makosa utakayofanya, unaona? Lakini ukiingia ukiwa na wachezaji wako smart, timu yoyote inafungika duniani.
Sawa. Asante. Na swali lingine hapa. Swali kwa ufupi, muda wetu sio rafiki.
Mwalimu, timu yako ina magolikipa watatu, yupo Ngeleka, yupo Mnyekala, lakini yupo Daniel Mgore. Tumeona mechi kadhaa zilizopita, Dodoma Jiji ilikuwa kama inaruhusu magoli ambayo pengine yalikuwa ni mepesi, ni makosa ya wachezaji akiwemo golikipa. Mna mpango gani sasa kwenye kuiendea hii mechi? Mmeondoka na golikipa gani? Tumtarajie Ngeleka au kuna surprise package? Lakini swali kwa mchezaji, mara nyingi walimu wamekuwa wakiwa disappointed na makosa ambayo mnayafanya kiwanjani ambayo yanaenda kuiadhibu timu ambayo mengine si wao walivyoelekeza kwenye kiwanja cha mazoezi. Unamtoa wasiwasi kiasi gani mwalimu Meki kuelekea mechi ya kesho?
Mimi nafikiri kwenye swali lako la kwanza kuhusu golikipa, na nafikiri tunaona makosa. Unajua mtu mtazamaji anaangalia kosa la mwisho lililotokea, lakini timu kama kudefend ni timu nzima, kuanzia striker anaanza kudefend mpaka goalkeeper. Lakini tunaona makosa, tunaona. Kwa hiyo kama kutakuwa na mabadiliko nafikiri yatatokea, au kama hakuna, lakini kikubwa sisi tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi, tunakaa kiujumla kuangalia kosa limetokea wapi, tuzibe vipi, turekebishe vipi ili tuje kuna nini. Kwa hiyo mimi nafikiri swali lako la msingi na tutalifanyia kazi.
Mimi nadhani kwanza hakuna goli linalofungwa bila makosa, na walimu wao ndio wanaona. Nadhani yale makosa ambayo tuliofanya na yalijitokeza, na mimi mwalimu aliyaona, na tukarudi kwenye uwanja wa mazoezi na tukafanyia masahihisho. Kwa sisi tunaamini tu kwa masahihisho yetu tutakuwa vizuri. Tutakuwa vizuri na mwalimu mwenyewe kashayaona na tumeshafanyia kazi kiujumla. Kwa hiyo nadhani tutakuwa sawa.
Asante. Swali lingine kwa nahodha, kama hakuna tumalize.